Kwa hiyo sisi kila ajaye sisi kwetu ni Asusa, tunasema hivyo. Kwa kweli Mavambo naona ni midfield bora kuwahi kutokea kwa Simba toka ninavyoifahamu Simba, toka hizi za kina Hamisi Tobias Gaga, akina Hussein Amani Masha, haiwezi kututisha. Wanakuwa wagumu, lakini mwisho wa siku watalainika tu, kwamba watalazimishwa wafungike kabisa kabisa. Ubingwa kabisa, sahau kabisa, yani ni ubingwa kabisa, yani tunachukua ubingwa kabisa, yani maliza kila kitu, yani mwanangu, sisi ndo Simba, sisi ndo sisi yani kabisa yani.
Bwana Faza, mambo vipi?
Mambo safi mwanangu, niko fresh kabisa.
Uko poa? Bwana, mimi naitwa Abdallah Abdallah, mwenzangu naitwa nani?
Naitwa Seif Said Ngaoma.
Lakini kwanza umependeza na uzi wako.
Kabisa kabisa kabisa. Ndio maana halisi ya ubaya ubwela, kuwa na vitu kama hivi.
Vitu kama hivi.
Ya kabisa.
Huu umenunua shilingi ngapi uzi?
Hii ngoma nimenunua 35,000.
35.
Ya.
Unayo nyeupe?
Nyeupe bado sijabahatika kuwa nayo. Ila nimeanza kwanza na hii hapa, hapo baadaye nyeupe itafuata.
Rangi ya wababa hiyo.
Ya kabisa kabisa.
Bwana, Simba imekuja Dodoma. Wewe umejisikiaje kwanza kuona wekundu wa Msimbazi Simba wako hapa makao makuu ya nchi?
Kwa kweli nimejisikia faraja sana na nimetunga safari kutoka wilayani Mpwapwa kuja katika jiji hili la Dodoma ambao ni makao makuu ya mkoa wetu kushuhudia mnyama akifanya vitu vyake.
Kutoka Mpwapwa hadi Dodoma mjini.
Ndio.
Safari kwanza ilikuwaje mwana Simba kutoka huko mpaka ambapo umefikia?
Kwa kweli safari ilikuwa very excited kwamba nakwenda sehemu ambapo sasa nakwenda kupata raha ambapo nilikuwa nahitajia niione live nikiwa kiwanjani pale kumshuhudia bwana Mavambo akifanya vitu vyake.
Safari ilikuwa so ama very excited. Umemwacha mwana Simba kutokea kule ndani ndani, hajaelewa umemaanisha nini hapo.
Yaani safari ilikuwa nzuri na yenye furaha kwa kweli, namaanisha jambo kama hilo.
Safari ilikuwa ya furaha, burudani kabisa, kuhakikisha kwamba unakuja kuishuhudia Simba.
Nakuja kushuhudia mnyama. Ya.
Umemtaja Debora Fernandes Mavambo hapo.
Ndio kabisa kabisa, maana hiyo naiona ni midfield bora kabisa katika msimu huu katika ligi kuu ya Tanzania bara.
Bana, umemtaja Debora Fernandes Mavambo. We unamwonaje ama unamzungumziaje mchezaji huyu?
Kwa kweli Mavambo naona ni midfield bora kuwahi kutokea kwa Simba toka ninavyoifahamu Simba, toka hizi za kina Hamisi Tobias Gaga, akina Hussein Amani Masha, lakini huyu amekuja na vionjo vya ziada kwa kweli.
Vipi hivyo?
Yaani vionjo vile kwamba jinsi anavyo dribble na anavyotoa penetration pass kwa kweli namfikia mlengwa na mlengwa anafanya vitu vyake. Yaani zile penetration pass na jinsi anavyo dribble mipira, the way anavyo receive mipira na kutoa pasi zake, kwa kweli zinanikosha sana.
Unahisi ile namba 17 anaitendea haki?
Yaani ile anaitendea yake vizuri sana, hata yule ambaye amesha kwenda, yani tumeshamsahau kabisa. Kwamba hata yule aliyekwenda mwingine katika upande wa pili tumeshamsahau kabisa. Kwa hiyo jezi ile imetendewa haki namba 17.
Leo dhidi ya Dodoma Jiji. Dodoma Jiji nao wamekuwa wagumu kweli kweli wakikutana na Simba. Haliwatishi?
Haiwezi kututisha, wanakuwa wagumu, lakini mwisho wa siku watalainika tu, kwamba watalazimishwa wafungike. Ya. Kwamba mipango ikipangwa watalazimika wafunguke na wafungike.
Hebu niambie hao kuwalazimisha Dodoma Jiji siku ya leo wafunguke.
Kwanza tutatumia mifumo ya kocha katika kutumia zile fullback zetu zile za kulia, Shomari Kapombe na huku Shabalala watapokuwa wanapanda wakisaidiana na kina Budo, kwa basi nafikiri pale cross zitakuwa zinajaa katikati pale, Rino Ateba atakuwa anamalizia vitu vyake.
Malizia na alifanya balaa dhidi ya Azam.
Yaani alifanya balaa sana, ingawa hasa kidogo alimuumiza muumiza, lakini tunaamini kwamba amerecover katika hali yake ya kawaida na leo atafanya mambo mazuri.
Kwa hiki ambacho anakifanya Ateba, wewe kama mwana Simba ulitarajia mapema yote kuona kwamba Ateba kila akipangwa anaweka chuma.
Ya, kwa jinsi anavyoonekana Ateba kwamba ni forward ambaye amekamilika katika idara zote. Kwanza ana physical fitness na ni mtu ambaye anajua goli lilipo, na kila mpira unapomfikia yeye ni anaangalia goli wapi lilipo. Kwa hiyo ni sifa ya forward yoyote duniani, hata kina Cristiano Ronaldo tunawasifia kwa sababu wanajua goli lilipo. Hata kama timu itakuwa imetani, lakini yeye kama yeye ana uwezo wa kulijua goli wapi lilipo. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia sana mwaka huu kwa sisi wana Simba.
Ateba huyo.
Ateba mnyama. Ateba huyo.
Nyanda ya boli Musa Pinpin kama
Yaani yule mtu hatari sana. Yule ni mtu hatari sana. Kama unavyomsikia GB tena anavyosema kwamba yule ana GN 4, GN kama tatu. Unaposema Reno kwamba ametoka kule Latin America, ukimtaja Ateba ni babake alikuwa Mkongo kwenye soka ya Kameruni pale, kwa hiyo ana DNA zote zile za mataifa ambayo yanaujua mpira ni nini.
Ateba huyo.
Ateba
Bana, nataka nijue msimu uliopita ulishuhudia Simba yako eh? Na ilikuja kucheza hapa, ulikuwepo?
ya ilipokuja kucheza hapa ndio lilikuwepo.
Fred Michael Koublan anafunga goli moja. Simba ya msimu uliopita na msimu huu kwenye hizi mechi tatu ambazo umeiona, unaiona Simba za aina gani?
Simba ya msimu huu kidogo imebadilika kwa sababu Simba ya msimu uliopita kweli mpira ulikuwa unachezwa, lakini mpira ulikuwa hausukumi mashambulizi kwenda mbele. Kiasi kana kwamba hata sisi washabiki tulikuwa tunakuwa na roho juu. Lakini Simba mwaka huu kwamba inafunguka, inachezea mpira na mashambulizi inapeleka mbali, inapeleka mbele, tofauti na Simba mwaka jana. Kweli Simba mwaka jana kidogo ilikuwa ina mapungufu katika maeneo mbalimbali ya kikosi chetu, ila ya mwaka huu imeimarika na imekaa vizuri kwenye kila idara.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba Simba chini ya Fadlu ni Simba imara inaenda kutengeneza.
Simba hii ya sasa hivi chini ya kocha wetu Fadlu ni Simba imara na ni Simba ambayo inaleta matumaini na ni Simba ambayo tulikuwa tunaitarajia wana Simba wote.
Mwalimu anasema bado, lakini ndio kwanza yupo kwenye asilimia 50-60.
Sawa, pamoja watu wanasema tunajitafuta, lakini sasa tunajitafuta huku tunafanya vizuri. Mbaya zaidi ni mtu yule ambaye anajitafuta, lakini katika kujitafuta kule anafanya vibaya. Lakini sisi katika kule kujitafuta bado performance inaonekana na tunafanya vizuri. Hilo inatupa matumaini kwa Simba mwaka huu.
Bana, mashabiki wa Simba wameanza kujitokeza hapa wengine wakinunua tiketi, wengine wakiwa wamependeza na uzi kama wewe. Mashabiki ambao wamejitokeza hapa, unawaambia nini kuelekea mchezo?
Washabiki ambao wamejitokeza hapa nawaambia kwamba wahamasike tu, waone kwamba Simba yao ni bora na wakate tiketi kwa wingi, na hata waliko mabani na washauri wafike uwanjani tuje tushangilie Simba yetu. Ni Simba yenye matumaini na ni Simba yenye furaha na ni Simba ambayo itatupa ubingwa msimu huu wa 2024-25.
Ubingwa.
Kabisa kabisa. Ubingwa kabisa. Sahau kabisa, yani ni ubingwa kabisa. Yani tunachukua ubingwa kabisa. Yani maliza kila kitu yani mwanangu. Sisi ndo Simba. Sisi ndo sisi yani. Kabisa yani.
Kuna watu wana timu.
Hakuna. Yani hao wenye timu hao wanajipambisha wao kama wao. Lakini kwa upande wa pili yani mwaka huu ni majina tu na ni timu ambayo imecheza muda mrefu ile imeshachoka. Kwa hiyo sisi kila ajaye sisi kwetu ni Asusa, tunasema hivyo.
Bana, kwa kumalizia, mwalimu Maxime anasema kwamba leo anaenda kutoa clean sheet ya Simba ambayo mmekuwa nazo kwenye mechi tatu. Wewe unawaambia nini wana Dodoma?
Kwa golikipa kama yule Musa Kamara pale, yani spider au yani pale wewe clean sheet zitaendelea tu mwanzo mwisho. Hawezi kutoa clean sheet watoto kama hawa. Kama ameshindwa kutoa clean sheet akina Faisali, hawezi kutoa clean sheet wakatuvurugia hawa Dodoma Jiji, yani watoto wadogo sana. Kama kashindwa Faisali, hawa hawezi kabisa.
Asante sana.
Asante sana.
Kwa kumalizia.